Makumbusho ya taifa, unaweza kukuta labda sanamu ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kumbe ile sanamu ipo kwa sababu tayari huyu mtu alishakuwepo akaonekana, ndio maana wana uwezo wa kutengeneza wakachonga sanamu ambayo kwa kweli ukiiona unaweza ukaona kabisa huyu ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kumbe sanamu inawakilisha kitu halisi ambacho kwa kweli kipo. Baada ya kuona maana ya sanamu, tuangalie maana ya picha. Sasa ndugu zangu, nisipoteze sana muda hapa. Naamini wote hapa mnafahamu maana ya picha. Picha ni taswira ya kuona au mfano au uwakilishi wa kitu au mtu unaoonekana kwenye uso tambarare. Sasa hapa sihitaji sana kutumia muda mwingi kwa sababu wengi wenu hapa mna picha, wengine mna picha zenu mlipiga mkiwa mnasoma huko, wengine ni wanafunzi mnafanya graduation, mnapiga picha, picha mnazo. Mnazo picha na mnafahamu picha. Kwa hiyo kumbe sanamu inachongwa, lakini picha ni taswira. Picha ni taswira. Katika muktadha wetu huu tunapozungumzia picha, kwa mfano tunaweza tukazungumzia picha ya Yesu Kristo, picha ya Bikira Maria, picha za watakatifu. Lakini katika maisha yetu ya kawaida, na wengi hapa, wengi wenu mna picha za kwenu, za marafiki zenu. Kumbe walao tunaweza sasa tukatofautisha picha na ni nini na sanamu ni nini. Baada ya kuona maana ya picha na sanamu, ninaomba tuangalie tofauti kati ya kuabudu na kuheshimu, kwa sababu tukumbuke tuhuma tunayopewa sisi Wakristo wa Katoliki ni kwamba tunaabudu sanamu. Tunaabudu sanamu. Ndugu zangu, kuna tofauti kubwa kati ya kuabudu na kuheshimu. Neno kuabudu maana yake ni kufanya ibada, na neno kuheshimu maana yake ni kustai au kuogopa. Kumbe kuabudu maana yake ni kufanya ibada, kuomba au kufanya ibada. Ndio hapo wakati tunaweza kusema kwamba huyu mtu anaabudu, lakini kuheshimu kwa kweli ni kustai. Ni kustai. Kwa mfano kama una picha yako, kwa mfano una picha yako, mimi nikaja nikaichukua nikaichana, kwa kweli nitakuwa nimeikosea ile picha ya heshima. Au labda ufikiria labda kuna picha ya rais iko mahali, wewe ukaichukua ukaichana ile picha, hebu jaribu kufikiri ni nini kitakachotokea pale. Kumbe tunapaswa tuzistai. Picha tunazistai. Kuheshimu ni kustai kitu, maanake zile picha tunaziheshimu. Lakini kuabudu maanake ni kuomba kupitia kile kitu au kukifanyia ibada. Hapo ndugu zangu utakuwa unafanya hiyo ibada ya kuabudu. Lakini kwetu sisi Wakristo wa Katoliki, anayepaswa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Tumsifu Yesu Kristo. Anayepaswa kuabudiwa ni nani? Ni Mungu peke yake. Kumbe basi Mama Bikira Maria tunampa heshima yake, watakatifu tunawaheshimu, picha na sanamu tulizonazo tunaziheshimu, lakini hatuziabudu. Lakini tunapokuja katika swala la kumzungumzia Mungu Mwenyezi, huyo tunamwabudu, tunamwabudu. Kumbe ndugu zangu, tunapaswa kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayeabudiwa. Hamna mtu au kiumbe chochote kile kinachopaswa kuabudiwa au chenye haki ya kuabudiwa. Mtu, kiumbe au kitu hupewa heshima tu, tena ya kiwango maalum. Ndio maana hata heshima tunayompa Mama Bikira Maria ni tofauti, ni heshima ya juu zaidi kuliko ile heshima ambayo tunawapa watakatifu. Kumbe Mungu peke yake anaabudiwa, lakini kwa wengine wote ni heshima, ni heshima. Kumbe hata picha na sanamu tulizonazo, ndugu zangu wapendwa, hatuziabudu, bali tunapaswa kuziheshimu. Anayeabudiwa ni Mungu peke yake. Sasa tunapaswa kujiuliza swali, ni kwa nini Mungu peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa? Mapendo. Ndugu zangu, Mungu peke yake ndiye anayepaswa kuabudiwa kwa sababu ni muumba wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, ndiye anayevitawala na kuviongoza vitu vyote, ndiye mwenye uwezo juu yetu sisi wanadamu Na viumbe vingine vyote. Kwa kweli Mungu pekee ndiye anayejua yote, ndiye aliye popote kwa ajili yetu, ndiye mwanzo na mwisho wa kila kitu, ndiye mkuu na Bwana wa yote. Kumbe kutokana na sifa zote hizo za Mwenyezi Mungu, ndipo maana sisi tunakubaliana kwamba Mungu peke yake ndiye anayepaswa kuabudiwa, kwa sababu kwa ufupi kabisa tunaweza kusema kwamba Mungu ndiye muweza wa yote. Sasa baada ya kuona tumeshaona maana ya picha ni nini, sanamu ni nini, tukaona tofauti kati ya kuabudu na tofauti na tukaweza kutofautisha kuabudu na kuheshimu. Lakini pia tumeona ni kwa nini Mungu peke yake ndiye anayepaswa kuabudiwa. Hata mkitazama kwenye kuta zetu huko mtaona kuna picha mbalimbali, kuna picha za watakatifu. Kumbe basi hizo ndio picha, lakini sanamu tumeona kwamba ni kitu kilichochongwa. Kumbe tumeshaweza kuona tofauti kati ya picha na sanamu, lakini kwamba tunatuhumiwa kwamba tunaabudu sanamu, tunaabudu picha. Tutasafiri kwa pamoja, alafu mwishoni basi tutaona, je, ni kweli tunafanya hivyo kama tunavyotuhumiwa? Lakini baada ya kueleza hayo, nilieleza pia tofauti kati ya kuabudu na kuheshimu. Nikasema kuabudu ni kuomba au kufanya ibada kwa lengo fulani, kuomba au kufanya ibada. Lakini kuheshimu kwa kweli ni kustai, Ni kustai, ni kuonyesha hofu, yani sio ile hofu ya kukiogopa kitu, lakini walau unakipa heshima yake, ni kukistai kitu. Kumbe hiyo ndo tofauti kati ya kuabudu na kuheshimu. Na baada ya kueleza tofauti hiyo, nilisema kwamba anayepaswa kuabudiwa ni nani? Ni Mungu peke yake ndiye anayepaswa kuabudiwa. Wengine wote, vingine vyote tunaviheshimu tu. Ndio maana nikasema hata Mama Bikira Maria, mama wa mkombozi wetu, tunamheshimu. Watakatifu tunawaheshimu, hatuwaabudu. Lakini heshima hiyo pia inakuwa na viwango tofauti. Heshima tunayoitoa kwa Mama Bikira Maria, mama wa Bwana wetu Yesu Kristu, ni heshima ya juu zaidi kuliko ile tunayoitoa kwa watakatifu. Lakini nikasema pia hata sanamu na picha tulizonazo hatuziabudu, bali tu tunazipa heshima. Mapendo. Na baada ya hapo pia nilieleza kwamba ni kwa nini ni Mungu peke yake anayestahili kuabudiwa. Nikasema ni Mungu peke yake anayestahili kuabudiwa kwa sababu kwa kweli ndiye muumba wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Ndiye anayetawala na kuongoza vyote. Ndiye mwenye uwezo juu yetu sisi wanadamu na viumbe vingine vyote. Ndiye anayejua yote, ndiye aliye popote pale kwa ajili yetu, lakini ndiye mwanzo na mwisho. Yaani kwa kweli Mungu ndio kila kitu. Kutokana na sababu hizi sasa ndio maana tunasema moja kwa moja kwamba Mungu peke yake ndiye anayepaswa kuabudiwa. Sasa ndugu zangu wapendwa, tumeshaona maana ya sanamu, maana ya picha, tumeona tofauti kati ya kuabudu na kuheshimu, lakini tukaona Mungu peke yake ndiye anayepaswa kuabudiwa. Lakini tunapaswa kujiuliza swali moja. Tumesema sanamu na picha tunaziheshimu, hatuziabudu. Sasa tunazihitaji sanamu na picha katika maisha yetu? Tumsifu Yesu Kristo. Tunahitaji sanamu na picha katika maisha yetu? Mbona kimya? Tunahitaji sanamu na picha katika maisha yetu? Katika maisha ya kawaida, sio hata katika maisha yetu ya kawaida mengine, lakini hata na maisha yetu sisi Wakatoliki kwa namna ya pekee, tunazihitaji, hatuzihitaji? Wakati anasali, mawazo yake na sala zake alikuwa anazipeleka kwa Mungu. Anapotazama ile sanamu ya Mama Bikira Maria inamrahisisha kuwepo katika sala, lakini kukumbuka kwamba anamuomba Mungu kupitia Mama Bikira Maria. Lakini pale alikuwa aabudu, ameiheshimu, ameistai, lakini inamsaidia katika sala. Kumbe basi ndugu zangu wapendwa, Katika maisha yetu tunahitaji picha, tunahitaji sanamu. Nyie mmeshakuwa mashahidi, hata mkienda mashuleni, hasa zile shule za awali, chekechea, mkienda kule mtaona katika kuta mbalimbali au katika mbao mbalimbali kule mashuleni, mtaona wameandika herufi kule, wameandika mara namba, herufi kule zimeandikwa kule, wamechora michoro mbalimbali. Sasa hebu ndugu zangu tujiulize, ni kwa nini hiyo michoro imewekwa kule? Kumbe lazima tufahamu kwamba mara nyingi tunaweza kufikiri vyema kwa kutumia vielelezo vyenye kuonekana na kugusika. Nimesema mnapoenda huko mashuleni, mnaona majengo yamepambwa kwa picha na michoro mbalimbali. Kumbe michoro hiyo na picha hizo zinawasaidia walimu katika kufundisha. Walimu wanatumia vielelezo mbalimbali vya picha na michoro hiyo kuwasaidia wanafunzi. Kumbe mwanafunzi anapotazama ile michoro, anapotazama zile picha, yani inakuwa ni rahisi kuelewa kile anachofundishwa, kwa sababu anajaribu kuvuta picha, anaihifadhi akilini mwake. Kumbe ndio maana atasoma pale, palikuwa pameandikwa A, tayari ile picha yake anaificha akilini mwake. Akienda sehemu nyingine, hata kama haioni, anapoambiwa andika A, anajaribu kukumbuka hivi pale ubaoni kwenye ukuta ilikuwa imeandikwaje. Kumbe inakuwa ni rahisi, lakini pia inakuwa ni rahisi kwa yule mwanafunzi kuweka kumbukumbu. Kumbe tunahitaji picha na sanamu katika maisha yetu, lakini tuachane na hayo maisha mengine hayo, hata ya kijamii. Hata sisi sasa katika kanisa Katoliki tunahitaji hizi picha na sanamu kama alivyotueleza dada pale vizuri kabisa. Sisi Wakatoliki tunahitaji picha na sanamu, lakini sasa tujiulize kwamba zinatusaidiaje? Kama tunaziabudu hizo picha, kama tunaabudu hizo sanamu, hapo ndio tunapokosea. Lakini kama tunatambua namna ambavyo zinatusaidia, tutazitumia kwa usahihi kadiri tunavyopaswa. Kwa mfano, unapotazama hata pale kuna picha ya Yesu Kristo pale yuko msalabani. Wewe unapotazama ile picha inakusaidia nini? Unapotazama, hebu naomba kila mmoja atazame, kuna picha ya Yesu Kristo yuko msalabani pale. Wewe unapotazama unaona nini? Unapotazama pale utaona sura ya msamaha, Sura ya sadaka, sura ya upendo, Sura ya kustahimili aibu. Kristo alivuliwa nguo akasulubiwa msalabani kwa ajili yetu sisi. Kumbe unapotazama ile picha, yani yote hayo yanakujia kichwani. Kumbe ile picha inakuonyesha tayari Kristo alijitoa sadaka kwa ajili yetu sisi, na inatuwezesha kwa namna ya pekee kutafakari fumbo la ukombozi wetu. Lakini zaidi tunapoitazama ile picha ya Kristo pale aliyetundikwa msalabani, tunatambua kwamba alivumilia mengi, alistahimili mateso, matusi na mambo mengine mengi, mahangaiko mengi, lakini tu lengo ni sisi tuweze kupata wokovu. Lakini zaidi ya hayo yote, ndugu zangu, nilikuwa ninajaribu kufikiria. Wengi hapa ni wanafunzi, lakini naamini wengi hapa tumeshapita mashuleni huko. Unaweza ukaenda shuleni unakuta kuna bendera labda ya bendera ya taifa. Sehemu mbalimbali utakuta kuna bendera labda ya rais, na hata pengine ile bendera inapigiwa saluti. Mapendo, nimesema ile bendera inapigiwa nini? Saluti. Sasa hebu niambie, ile bendera si imetengenezwa kwa kitambaa? Sasa wale wanaopigia hiyo bendera saluti wanapigia kitambaa au wanapigia kinachowakilishwa na ile bendera? Tena wakati mwingine wanafunzi, mnaposikia labda filimbi ni bendera inapandishwa au inashushwa, filimbi inapigwa, hata kama ulikuwa unatembea unafanyaje? Unasimama. Tunaiheshimu, unatoa heshima. Sasa ile heshima unayoitoa ni kwa kile kitambaa au ni kwa kinachowakilishwa na kile kitambaa? Kinachowakilishwa na nini? Na kile kitambaa. Sasa ndugu zangu, kama hayo yote tunaona, kwa nini basi na sehemu kama hizo tusiwe tunalalamikiwa, jamani, mnaheshimu vitambaa sasa kwa nini tunapokuja katika muktadha wetu wa kanisa Katoliki huku tunashindwa kuelewa mambo marahisi kama hayo? Kumbe ndugu zangu, sanamu na picha tulizonazo tunaziheshimu, hatuziabudu, tunazistai.
Lakini basi ili niweze kwenda haraka haraka, nitajaribu kutaja kwa ufupi kabisa faida mbalimbali za picha na sanamu tulizonazo. Nitajaribu kwenda kwa haraka kwa sababu ya muda. Faida ya kwanza kabisa, inatusaidia katika sala na tafakari. Mwanadamu ana mwili na roho na hutumia hisia zake. Hutumia hisia zake. Picha na sanamu husaidia akili kukusanyika, huondoa mawazo yaliyotawanyika. Kama dada alivyotuambia pale, mmesali kwenye sanamu ya Mama Bikira Maria. Unaposali pale hauruhusu mawazo yako kutawanyika. Fokasi yako, mtazamo wako wote unamwelekea Mama Bikira Maria, unamuomba Mungu kupitia Mama Bikira Maria. Kumbe picha na sanamu zitaondoa mawazo yaliyotawanyika katika sala, lakini huamsha hisia za ndani kabisa na za kumtafuta Mungu zaidi. Kwa mfano kama nilishatoa mfano, labda ukitazama ile picha ya Kristo pale msalabani itakusaidia nini? Sitaki kurudia sana. Kumbe faida ya kwanza ni hutusaidia katika sala na tafakari. Faida nyingine ni dirisha la kiroho. Picha tulizonazo na sanamu tulizonazo ni dirisha la kiroho. Picha na sanamu hufungua moyo wa mtu kuona zaidi ya ulimwengu wa kawaida na kuelekea mambo ya mbinguni. Hazikuishii kwenye sura ya nje tu, bali humwelekeza mtu kwa Mungu na kumpa muamini hamu ya mambo ya kiroho. Kumbe picha na sanamu tulizo nazo ni dirisha la kiroho. Lakini pia picha na sanamu hizi hutufundisha imani kwa njia rahisi. Zinatufundisha imani kwa njia rahisi. Lakini faida nyingine, hutukumbusha matendo makuu ya Mungu. Kwa mfano unapotazama pale, maana inatukumbusha matendo makuu ya Mungu, tendo la ukombozi, Kristo kutukomboa msalabani. Lakini zaidi picha na sanamu huchochea imani na upendo kwa Mungu, hutukumbusha kuiga maisha ya watakatifu, lakini zinathibitisha fumbo la umwilisho. Picha na sanamu tulizonazo zinathibitisha fumbo la umwilisho, kwa kuwa Mungu alijifanya mwili katika Yesu Kristu. Hivyo picha zinathibitisha kuwa Mungu nafsi ya pili Kristu, Mungu nafsi ya pili Kristu ambaye alitukomboa aliingia katika historia ya mwanadamu. Yaani Kristu alikuwa ni Mungu kweli na mtu kweli. Kwa sababu kumbuka nimesema sanamu au picha itaonyesha kitu ambacho ni halisi, kwa sababu huwezi kuwa na sanamu au picha ya kitu ambacho hakipo. Huwezi kuwa na sanamu au picha ya kitu ambacho hakipo. Kumbe picha, sanamu zinadhihirisha fumbo la umwilisho. Lakini zaidi huleta heshima na uzuri katika ibada. Kanisa hutumia picha na sanamu kupamba nyumba ya Mungu na kuonesha utukufu wa Mungu. Hii husaidia kuinua mioyo ya waamini na kuleta mazingira ya ibada na heshima. Hebu tazameni hapa mahali tulipokaa palivyopambwa vizuri kwa hizi picha zilizopo huko, zinadhihirisha utukufu wa Mungu. Lakini tunapokusanyika hapa zinatualika na kutuweka katika moyo wa sala na moyo wa ibada. Mapendo, mmechoka? Naomba tujitahidi tuweze kwenda kwa pamoja mpaka mwisho. Sasa ndugu zangu, tunapaswa kujiuliza swali lingine tena. Je, Mungu amekataza matumizi ya sanamu na picha? Hebu nitaomba mwenye Biblia atusomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya ya 7 hadi ya 10. Wakati huo ningeomba mwingine afungue pia kitabu cha Kutoka sura ya 4 aya ya 5. Mmoja atusomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya ya 7 hadi ya 10. Mwingine kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 4 hadi ya 5.
Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya ya 7 hadi ya 10. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya nchi. Usivisujudie wala kuvitumikia. Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Basi mimi nitasaidia kusoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 4 hadi ya 5. Usijifanyie sanamu ya miungu wa uongo au kinyago cha chochote kilicho mbinguni, katika nchi au majini chini ya dunia. Usiisujudie wala kuitumikia, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha hao wanichukiao. Neno la Bwana. Kumbe katika sehemu hizi za maandiko matakatifu ambayo tumesoma, tunaona kwamba tuna sanamu zimekatazwa pale ambapo zinapotumika kama chombo cha kuabudia, yaani kwamba tunapozitumia kwa kuziabudu ndipo Mwenyezi Mungu anachokataa, lakini sio kwamba tumekatazwa kutumia sanamu na picha. Ndio maana sanamu anaeleza kwamba sanamu iliyotengenezwa kwa lengo la kuiabudu ndicho kilichokatazwa, lakini sio kwamba tumekatazwa kutumia sanamu. Mapendo, ili kuendelea kuthibitisha hili zaidi, kama mnakumbuka, Musa aliagizwa atengeneze sanamu mbili za makerubi azibandike kwenye sanduku la agano ili zifunike kiti cha rehema. Musa hii tunaipata katika kitabu cha Kutoka sura ya 25 aya ya 18 hadi ya 20. Musa aliambiwa atengeneze sanamu za makerubi, lakini akaziweka katika kiti cha rehema. Lengo ilikuwa ni kufanyaje? Kupamba. Kumbe ndio maana nikawaambia hata sanamu tunazozitumia makanisani huku, picha tunazozitumia ni kwa ajili ya kupamba na kudhihirisha utukufu wa Mungu, lakini hazijawekwa ili sisi tuweze kuziabudu. Lakini zaidi, ili kuendelea kuonyesha matumizi sahihi ya sanamu, kama mnakumbuka, Mungu alimwagiza pia Musa atengeneze nyoka ya shaba kama dawa kwa wale ambao waling'atwa na nyoka wa moto kule jangwani. Ndugu zangu, nadhani tunakumbuka Musa aliambiwa atengeneze nyoka wa shaba ili wale wote waliokuwa wameumwa na wale nyoka wenye sumu watakapoitazama ile nyoka ya shaba waweze kupona. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tukiangalia ndugu zangu kwa haraka haraka, maanake hiyo nyoka, huyo nyoka wa shaba aliyetengenezwa, maana yake hapo ilikuwa ni sanamu ilitengenezwa. Walipoitazama waliponywa, walipona. Je, ni ile sanamu iliwaponya? Tumsifu Yesu Kristo. Ni ile sanamu iliwaponya kwa sababu Musa aliagizwa kutengeneza huyo nyoka wa shaba ili wale waliokuwa wameumwa na nyoka wenye sumu watakapoitazama waweze kupona. Kabla mjanipatia jibu ni kwamba ni sanamu iliwaponya au ni nani aliwaponya, nitaomba na mimi niweze kusoma kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 16. Nitasoma aya ya 5 na aya ya 7. Hekima ya Sulemani sura ya 16 aya ya 5 na aya ya 7. Katika aya ya 5 tunaambiwa, watu wako walipokabiliwa na wanyama wa kutisha na nyoka wenye sumu kuwauma baadhi yao, wewe hukuendelea kwa muda mrefu kukasirika mpaka mwisho. Hiyo ni aya ya 5. Lakini aya ya 7 tunaambiwa, kama mtu akiitazama alama hiyo aliponywa, lakini kile kilichomponya si hicho kitu alichokiona. Kristo, naomba munifuatilie vizuri ili muweze kunielewa. Kwenye kitabu cha Kutoka sehemu hii hatukuisoma, ni Kutoka sura ya 25 Aya ya 18 hadi ya 20, tumeona kwamba Musa anatengeneza nyoka wa shaba. Na tukaona kwamba wale waliomtazama yule nyoka wa shaba na walikuwa wameumwa na wale nyoka wenye sumu walifanyaje? Walipona. Tukatoka hapo tukaja kwenye hiki kitabu cha Hekima ya Sulemani, hasa hii aya ya 7, sura ya 16, hasa ile aya ya 7. Narudia tena kusoma. Kama mtu akiitazama alama hiyo aliponywa, lakini kile kilichomponya si hicho kitu alichokiona, bali wewe uliye mwokozi wa wote. Maana yake huyo aliye mwokozi wa wote ni nani? Ni Mungu. Kumbe kilichowaponya sio yule nyoka wa shaba. Ni nani aliwaponya? Ni Mungu. Lakini ili tuweze kuelewana vizuri zaidi hapo, nitaomba nisome Injili ya Mtakatifu Yohana, Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 3 aya ya 14 hadi ya 15. Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 3 aya ya 14 hadi ya 15. Kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba kule jangwani, naye mwana wa mtu atainuliwa juu vivyo hivyo. Huyo mwana wa mtu ni nani? Sijui kama mnanifuatilia. Huyo mwana wa mtu ni nani? Kristo. Ili kila anayemwamini awe na uhai wa milele. Jamani, mmeona kwa pamoja namna haya mafundisho yalivyokuwa sawa, sio? Kumbe Kristo ametundikwa msalabani. Kristo ndiye uponyaji wetu, ndiye mwokozi wetu. Tumeanza kutoka kumtazama nyoka wa shaba, lakini tulivyokuja kwenye kitabu cha Hekima ya Sulemani tukaambiwa kilichowaponya ni nini? Sio yule nyoka, bali ni nani? Ni Mwokozi. Ni Mungu Mwenyezi ndiye aliyewaponya. Lakini zaidi kwenye hii Injili ya Yohani hapa inakuja inafafanua zaidi kwamba kila anayemwamini huyu, ukimtazama yule Kristo, kama vile Musa alivyo muinua yule nyoka wa shaba jangwani, na mwana wa mtu hivyo hivyo naye atainuliwa. Ndio maana alitundikwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, na kila anayemwamini na kumtazama kwa jicho la imani naye atafanyaje? Atapona. Kumbe ndugu zangu, sasa swali linakuja kwetu, wewe unapotazama msalaba unaona nini? Unaona nini? Ni lazima tuelewe kwamba ndugu zangu wapendwa, hatuwezi kutenganisha msalaba na Kristo. Hatuwezi kutenganisha msalaba na Kristo. Kumbe ndugu zangu, sanamu tulizonazo, picha tulizonazo zina umuhimu mkubwa sana, lakini tutaelewa umuhimu wake kama tutazitumia kwa matumizi sahihi. Tutazitumia kwa matumizi sahihi, zitusaidie kuleta ukuu wa Mungu, zitusaidie katika sala, katika tafakari, ili zituweze kutupeleka, kututoa katika ulimwengu huu na kutupeleka mbali zaidi kutafakari makuu ya Mungu. Mapendo daima. Basi tunaelekea mwishoni kabisa. Ninaomba tuangalie kidogo ukombozi kwa njia ya msalaba. Sisi kama Wakristo hatuna budi kujisifu kwa vile tumekombolewa kwa njia ya msalaba ambao Bwana wetu Yesu Kristo alitundikwa akafa juu yake. Lengo la Yesu ni kutuletea wokovu. Mimi na wewe tulistahili kupata adhabu hii ambayo yeye ameipata badala yetu, kwa sababu amekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Kwetu msalaba ni ukombozi, msalaba ni sehemu ya maisha yetu, msalaba ni haki yetu. Hatuwezi kutenganisha msalaba na Kristo, hatuwezi kutenganisha msalaba na Kristo. Labda ili ndugu zangu tuweze kuelewa vizuri haya ninayozungumza, nitaomba nisome Injili ya Mtakatifu Luka, Injili ya Mtakatifu Luka, kwa sababu hapa nasema hatuwezi kutenganisha msalaba na Kristo. Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 23 aya ya 39 hadi 43. Luka sura ya 23 aya ya 39 hadi 43. Tunaambiwa mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa msalabani alimtukana akisema, "Je, si kweli kwamba wewe ndiwe Kristu? Basi jiokoe wewe mwenyewe, utuokoe na sisi pia." Lakini yule mhalifu mwingine akamkemea mwenzake akisema, Wewe umuogopi Mungu hata kidogo? Wewe umepata adhabu hiyo hiyo. Kumbuka wakati Kristo ametundikwa msalabani, kuna wale wahalifu wawili waliosulubishwa pamoja naye, mmoja mkono upande wa kulia na mwingine upande wa kushoto. Tunaona huyu wa kushoto, huyu aliyeko upande wa kulia anamwambia mwenzake kwamba anashuhudia kwamba ni Kristo kweli yuko pale msalabani. Anamwambia wewe uogopi? Wewe uogopi? Kwa sababu huyu ni Kristo, huyu ni Mungu, hakustahili haya anayopata, lakini sisi tuliyesulubishwa hapa tuliyastahili. Mapendo. Sasa hiyo ni Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 23 aya 39 hadi 43. Mhalifu mwenyewe anakiri kwamba aliyeko pale msalabani ni Kristo. Injili hiyo hiyo ya Mtakatifu Luka sura ya 23 tunapoenda ile aya ya 47 tunaambiwa kwamba hapo yule jemadari alipoona yaliyotukia akamsifu Mungu akisema, hakika huyu alikuwa mtu mwema. Ni wakati Kristo alipokufa msalabani. Tunaambiwa kuna mambo kadhaa yaliyotokea ule muda wa saa 9. Pazia la hekalu lililokuwa limetundikwa hekaluni lilipasuka vipande viwili, lakini Yesu akalia kwa sauti kubwa, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Ndipo huyu jemadari aliyoona hayo yote akasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Naye akakiri kwamba aliyeko pale msalabani ni nani? Kristo, ni mwana wa Mungu. Sasa ndugu zangu, naomba niwarudishe nyuma kidogo katika safari yetu sisi ya uumbaji na safari nzima ya ukombozi. Tunatambua kwamba Adam na Eva walikosa utii kwa Mungu, wakala tunda la mti wa elimu ya mema na mabaya, na hapo dhambi ikaingia wapi? Ulimwenguni. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba mnifuatilie kwa makini. Wamechuma tunda kutoka kwenye mti, wakamkosea Mungu, dhambi ikaingia wapi? Ulimwenguni. Sasa ndugu zangu, Kristo naye anakuja, ametundikwa msalabani. Sisi Wakristo wa Katoliki tunapaswa tuchume tunda lililotundikwa msalabani, ambaye ni Kristo mwenyewe. Ndio maana tunaambiwa kwamba aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele. Kumbe kwetu sisi wa Katoliki tunapochuma tunda lililo msalabani, ambaye ndiye Kristo Mwokozi wetu, tunapata uzima wa milele. Tunakwepa ile, tunaondokana na dhambi na mauti. Kupitia mti dhambi ikaingia ulimwenguni, lakini pia kupitia msalaba, mti wa msalaba, Kristo akatundikwa pale. Tunda lililoko pale sasa sio lile ambalo walilila Adam na Eva dhambi ikaingia ulimwenguni, bali hili ni tunda linakuja sisi, linatuletea sisi uokovu, linatuletea uokovu. Sasa baada ya kusema hayo yote ndugu zangu, nikitambua ni kitu gani kinachopelekea haswa sisi kuambiwa kwamba huwa tunaabudu sanamu, ni pamoja na tukio ambalo tunalifanya Ijumaa Kuu, ibada ambayo tunaifanya Ijumaa Kuu na hata leo tutaifanya hapa. Tunaambiwa kwamba tunaabudu sanamu. Sasa ndugu zangu, jambo kwa kweli, jambo ambalo tunapaswa tujiulize, wewe unapaswa unapotazama pale msalabani unaona nini? Unaona nini? Ni lazima tumuone Kristu aliyetundikwa msalabani, lazima tuuone wokovu ambao umetundikwa msalabani, ndipo tuuabudu ule wokovu. Ndio maana mtasikia huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa ulimwengu umetundikwa juu yake. Wokovu wa ulimwengu, mti wa msalaba ambao wokovu wa ulimwengu umetundikwa juu yake. Wokovu wa ulimwengu ni nini hapo? Ni Kristu mwenyewe. Sasa na sisi tunaitikia njooni, njooni tufanyeje? Tuabudu. Kumbe tunachoenda kuabudu ni nani? Tunamwabudu Mungu Kristu, wokovu wa ulimwengu ambao umetundikwa pale msalabani. Kumbe sio kwamba tuendelee kuwa na fikra kwamba sisi tunaabudu sanamu, tunaabudu picha. Sasa anayepaswa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Mungu peke yake ndiye anayepaswa kuabudiwa. Kumbe sanamu tulizonazo na picha tulizonazo zinatusaidia kutafakari makuu ya Mungu, kutafakari ukuu wa Mungu.
Ambaye kwa kweli katika tafakari hiyo inatuleta zaidi, inatusaidia tunaposafiri katika maisha yetu haya, tunazama kabisa ndani katika imani yetu, tunaishi imani yetu vyema na tunaishi katika mafundisho sahihi ya Kanisa Katoliki, na hatimaye tunaweza basi kuufikia utakatifu ambalo ndio lengo na safari ndio lengo la safari ya kila mmoja wetu hapa duniani. Kumbe basi ndugu zangu wapendwa, nipende kuhitimisha kwa kusema kwamba tunachokifanya Ijumaa Kuu ni kumwabudu Mungu, tunauabudu wokovu ambao umetundikwa msalabani. Lakini zaidi ni lazima tuelewe kwamba picha na sanamu ni njia ya kumkiri Mungu. Picha na sanamu ni njia ya kumkiri Mungu na kumkaribia Mungu, kukaribia uwepo wa Mungu. Tutumie picha na sanamu tulizonazo kwa hekima, zitusaidie kusali, zituongoze kwa Mungu, zituimarishe kiroho, zitumike kama taa inayotuonyesha njia na taa inayotuonyesha njia, lakini taa inayotusaidia kukumbuka njia ambayo inatuelekeza kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo. Nadhani sasa walao nimejaribu kueleza kwa ufupi kwa sababu ya muda tulionao, lakini naamini mpaka hapa tulipofika, walao kila mmoja anajua sanamu ni nini, anajua picha ni nini, anafahamu kinachopaswa kuabudiwa ni nini, ni wapi tuabudu, ni wapi tuheshimu, ni nani anayepaswa kuabudiwa na ni kwa nini. Je, tunahitaji picha na sanamu, zinatusaidiaje? Kumbe ndugu zangu, unapotoka hapa basi tuondoe kabisa zile fikra kwamba tunaabudu sanamu, tunaabudu picha. Tutambue kwamba anayeabudiwa ni Mungu peke yake. Basi picha na sanamu zinatusaidia tu katika sala na katika kujifunza imani yetu. Mapendo, mapendo, mapendo.